Kundi la tatu as-sufia. As-sufia hawa la yahtamuna bil ilmi an-nafi, wao hawaipi umuhimu elimu yenye manufaa. Kwa wameacha ilmu, bali wanaona kwamba mtu anayejishughulisha na kusoma ilmu wanamtia dosari kwamba yeye anatafuta kujivua nguo. Anasema kutafuta ilmu ni uchi, wanasema masufi. Bali vile vile masufi wanaona tarku al-amal, yarauna tarka al-amali idha balagha al-insanu martabata al-yaqin, waona kwamba inafaa mtu akaacha kufanya matendo ya kheri mtu akifikia daraja la yaqin. Wakistadili ile hadithi au aya, wa'budu rabbak hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mlezi mpaka itakapokujia yaqin. Kwa yaqin nasema ni martaba, ukifikia martaba hiyo basi unaacha kuswali, kufunga, unaruhusiwa kufanya baadhi ya madhambi. Inda as-sufia. Tunarudi vipi? Na atarudi. Unarudi vipi? Tunawakosoaje? Hivi ni kweli kwamba ukifikia martaba hiyo yaqini unaruhusiwa kuacha ibada bali ukaruhusiwa kufanya madhambi? Ni kweli? Nafikiri wenyewe dalili ya kutoafiki kwenu. Na yeye ndo aya anayotumia, wa'budu rabbak hatta ya'tiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako mlezi mpaka itakapokujia yaqini. Kwa hiyo yaqini hiyo, yeye anasema yaqini ni martaba, ukifikia hiyo unaruhusiwa kuacha nini? Mambo ya wajibat, na unaruhusiwa kufanya baadhi ya mambo ya madhambi. Dalili ya kuwarudi. Na narudi vipi? Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msife bali mfe hali ya kuwa ni Waislamu. Kwa hiyo Allah ametutaka tudumu katika Uislamu mpaka tunakufa, hajatuambia tuache kitambo fulani. Lakini mbili, wala wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, kwa sababu as-salaf wametafsiri kwa al-yaqin huwa al-maut, yaqin hapo ni kifo. Sawa. Tatu, hakuna katika mitume wala as-sahaba wala at-tabi'un wala atba'u at-tabi'in ambaye aliacha matendo, kwa sababu ingekuwa hivyo wao ndio wangalikuwa na haki zaidi, kwa sababu walikuwa wacha Mungu zaidi. Lakini hakuna palipothibiti kwamba wao waliacha matendo. Tayib, kwa hiyo masufi wameacha ilmu, pia masufi wameacha nini? Al-amal. Bali masufi wanaona kwamba kusoma hadithi za Mtume sallam wanasoma litabarruk, kwa ajili ya kutafuta baraka, lakini si la lilamal, si kwa ajili ya kufanya nini? Kazi. Wanaona hivi masufi, wala tasufia wanaona hivi. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam au naha an-nabi sallama qala an-nabi sallama la tattakhidhu al-qubur masajid, msifanye makaburi kuwa ni sehemu kuwa ni misikiti. Masufi anasoma hadithi, kaburi liko hapo, anasema mbona hamfanyi hamuondoi kaburi hilo sasa? Sisi tunasoma hizi hadithi lilbaraka, kwa ajili ya baraka, la lilamal, si kwa ajili ya kufanya kazi, sio kwa ajili ya kufanyia kazi. Unaona hivi masufi.